Watoto wangu walitoka saini half term, kesho wanarudi shuleni na wameingia hapa leo.
Amen.
Sijui ni uoga gani wenye wataki kusimama hata at least wawasalamie. Ako form 2 na form 4.
Amen. Amen.
Wakifika shule ni ugonjwa tu, wanakuita kila saa simu simu, na wanasomea mbali Bungoma. Sasa ndio nataka tu waombee wakifika shule form 4 apite huyo form 4 atarudi tena mwezi wa 8, wataenda mpaka mwezi wa 11.
Amen. Amen.
Sasa ni maombi tu, asimame na Mwenyezi Mungu apite mtihani.
Amen.
Wako hapa kwa kanisa.
Amen. Wako wapi?
Robin na Patience.
Amen. Sasa mtoto tuwafunike kwa damu ya Yesu. Kuna watoto mahali hapa wanarudi shuleni. Kama tunarudi, simama tu kwa miguu yako, tuwaunganishe na wao, tuwaombee. Unarudi siku ya Tuesday. Kama tu unarudi siku ya Tuesday, simama tu kwa miguu yako, tuwanyoshee tu mkono. Kuna wanafunzi mahali hapa? Amen. Amen. Si tuseme tu jambo kwa watoto hawa, tukiwajumulisha na wale. Sema tu jambo kama mzazi, hata kama mtoto hayuko mahali hapa, ambia tu Mungu, kupitia watoto hawa hakuna magonjwa juu yao, hakuna roho zitakazopigana na wao. Kila maroho kule shuleni za magonjwa, maroho zinazopigana na watoto kule shuleni, maroho zote za devil worship na Illuminati, maroho zote zinazowafanya wakuwe confusion kwa masomo, tunavunja katika jina la Yesu. Vunja hiyo maroho kwa dakika moja, kataana nazo kwa watoto wako, kataana nazo kwa uzao wako, katana na hizo roho za kukuhangaika kwa watoto wako, maroho za kupotesha watoto shuleni, maroho za kumeza madawa shuleni, maroho za devil worship na Illuminati, maroho zote zinazohangaisha watoto wetu hawasomi. Wakifika shuleni wanahangaika, wakifika shuleni hawasomi, kuna kitu kinawazuia. Hiyo roho iondoke kwa watoto wetu masaa haya. Tunavunja katika jina la Yesu, tunafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu. Wanaporudi shuleni, hakuna madawa watameza, hakuna maroho itawawinda, hakuna madhabahu itawaongelesha, hakuna ndoto mbaya itawawinda, bali damu ya Yesu itawatetea. Wafunguliwe na wawekwe huru, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mubarikiwe sana na Mungu awaponye na Mungu azidi kuwatetea. Amen. Watakuwa vichwa bali si mkia. Na wanaporudi shuleni mama watapona, hautasikia tena madawa. Hakuna magonjwa kwa watoto wetu. Amen. Watakuwa vichwa bali si mkia. Hata yule alikuwa amekata tamaa kwamba ninaanguka darasani kila siku, siku ya leo roho ya madhabahu haya ya kuingie, ushinde watu darasani katika jina la Yesu. Amen. Iwe wako form 1 ama wako class 8 ama wako form 4, watapita katika jina la Yesu. Iwe ni school fees, wewe mzazi unajiuliza wataenda aje kesho kutwa, wataenda kwa imani katika jina la Yesu. Mbingu inafunguka ya school fees katika jina la Yesu. Unapotoka hapa siku ya leo utapata simu ya maajabu ya kwamba balance ni zero balance katika jina la Yesu. Amen. Mungu aitatue hiyo siku ya leo. Amen. Kuna mwingine mwenyeji, karibu sana.